Welcome back to Business Today. Let's keep informing you of the latest in the world of business. Now, Agriculture Cabinet Secretary Peter Munya has called on coffee farmers to support the Coffee Bill 2020 that aims at addressing concerns in the coffee growing areas. The bill that is in the public participation stage comes weeks after Senate passed the tea bill that was later signed into law. Our reporter Daniel Kariuki joins us live from Nyeri, where the CS has been attending a public participation forum. Daniel, what else has been discussed?
In Parliament, or rather Senate passed the tea bill, and weeks later, there is now the coffee bill that seeks to streamline the coffee sector. And CS Munya was here in Nyeri County, has been listening to farmers and what they had to say, and has actually urged the farmers to support this bill. And this is some of what was being said here during this public participation.
Kuna milling loss itaenda zaidi ya 19%. Kipitisha 19% hivi wa mila utalipa mkulima balance. Wewe ndio unajua kule utatoa pesa. Unajua hakuna milling loss itaenda juu zaidi ya 19%. Ukifanya kazi vizuri. Kwa hivyo hiyo pia tumeweka hapo kwa hiyo sheria mpya. Lazima turekebishe na lazima officer akuje ambaye ako trained, anapima mchanga yako inapimwa. In fact tutaweka sheria ya kusema huwezi kuwa mtu wa kuuza fertilizer kama hauna nini ya kupima mchanga. Because unauza nini? What are you selling? Tunasema wakichagua kuregister kama society, sheria itawakubalia. Kama mimi nalima yangu peke yangu na napeleka huko kwa mila, what's the problem? Why siku hizi zinabeba hata na pikipiki napeleka. So what's this story about? I don't know, lazima tuwe na sijui kilo ngapi, sijui nini. All that is intended kuweka brakes kwa wakulima.
Ukishika society yako vizuri, mfanye kazi vizuri, ulipe wakulima shilingi 90 or 80 or 100, watavunjika wakienda wapi? Yangu ni kuwaomba siku ya leo na kwenda mbele. Coffee Bill ya 2020 iko pale. Kama kuna tatizo ukisoma uone hapo kuna kakitu, endelea kusema tuirekebishe, lakini tusichukue section moja tuharibu kazi nzuri ambayo itatusaidia kama wakulima.
Now that is part of what was being discussed here, and of course we are going to be looking at, or rather we are going to be following up to see what is going to be happening concerning this coffee bill and what will be the situation in the rest of the country. But for now, I take you back to studio.
Thank you so much, Daniel Kariuki. Now, drivers, transporters and